Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ameiachilia mahali hapa. Basi nataka nikuletee neno la Mungu kwa ufupi, lakini pia kabla ya kuletea neno la Mungu, hebu tuombe kwanza. Baba yetu na Mungu uliyeketi mahali patakatifu palipoinuka sana, jina lako ni kuu, jina lako lina uweza, lina nguvu na mamlaka, na wala hapana wa kufananishwa na wewe. Tunakushukuru kwa muda huu na nafasi hii tena tunapokwenda kulisikiliza neno lako. Ninaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu mahali hapa. Naalika Bwana hekima itokayo kwako ya Roho Mtakatifu ikatufunike. Baba, neno hili likapate kibali mbele zako na machoni pako. Lakini zaidi ya yote neno hili Bwana likapate nguvu kwa yule anayelisikia, likapate kumbadilisha maisha yake, likapate kumtoa mahali fulani kumpeleka mahali pengine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu utayatenda haya, ni katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Frank Nagli Kamugisha, nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana katika maisha yangu na katika wokovu, lakini pia nimeziona baraka ambazo zimo ndani ya neema ya wokovu. Kwa hiyo tunapojifunza neno hili, jua kabisa kwamba bado Mungu ana makusudi na wewe. Na neno hili ninalokuletea ni kwamba Mungu amekuita ufanye nini? Mungu amekuita ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wetu. Mungu amekuita ufanye nini? Ninaposema Mungu amekuita ufanye nini, jua kabisa ya kwamba Mungu hajawahi kumleta mwanadamu hapa duniani pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo wewe binti, wewe kijana, wewe mama, wewe baba, unaposikiliza neno hili, sio kwamba umekuja duniani kwa bahati mbaya. Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya. Yapo makusudi makubwa sana ambayo Mungu amekusudia uyafanye ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo jua kabisa kwamba kila mmoja mmoja ambaye Mungu kamleta duniani anayo nafasi yake ambayo Mungu amempangia. Tukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, ukianzia mstari ule wa 4 kwenda mpaka ule mstari wa 11, tutaona maneno haya ambayo Mungu anamwambia Yeremia. Anamwambia kwamba kabla hujazaliwa nalikuumba, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Maana yake nini? Mungu alijua kabisa kwamba kuna mtu atakuja duniani anaitwa Yeremia, na huyo Yeremia Mungu alimtakasa. Na baada ya kumtakasa Yeremia akaambiwa kwamba Mungu akamwambia Yeremia kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia baada ya kujitazama yeye umri wake, akajitazama yeye hali yake, akajitazama maisha yake, akajitazama anapotoka, akaona kwamba yeye hawezi kufanya hivyo vitu. Akamwambia Mungu, maana yake akatoa uzuru. Akamwambia Mungu, tazama mimi ni mtoto mdogo sana, siwezi nikafanya haya, mimi ni mtoto mdogo sana. Na hili linakuwa ni tatizo kwa watu wengi sana, pale ambapo Mungu anapowaita, pale ambapo Mungu anapowatuma kufanya kazi yake, wanaanza kujiangalia wao, wanaanza kujitathmini wao ni wakina nani, wanaanza kuangalia ukoo, wanaangalia wanapotoka, wanajiangalia kipato chao, wanajiangalia umri, wanajiangalia urefu, lakini Mungu aangalii hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia kile alichokiweka ndani yako. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, hiyo ndiyo nafasi ambayo Mungu amekupa usimame nayo ukiwa hapa hapa duniani. Ndio maana nasema kwamba hujazaliwa kwa bahati mbaya, haujaja duniani kwa bahati mbaya. Mahali popote ulipo, hapa ulipo haujawepo kwa bahati mbaya. Umekuwepo kwa kusudi kubwa sana la Mungu, na kuna vitu vinakuhitaji mahali hapo uvifanye. Kuna msaada wa kiungu ambao unatakiwa uutoe mahali hapo ulipo, yamkini kwenye familia yenu. Labda familia yenu Wewe ndio umeshika nafasi pale, kuna vitu unahitaji uvifanye kwenye familia yenu ama kwenye ukoo, kuna vitu unahitaji uvigeuze, uvibadilishe kwenye ukoo. Kwa hiyo kwenye huo ukoo Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya, kuna kusudi ambalo amekuleta kwenye huo ukoo, aidha kwenye taifa. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanye kwenye taifa au amekusudia ukifanye kwenye jamii inayokuzunguka. Mungu akamwambia Daudi, Mungu akamwambia Nabii Samueli kwamba alipomtuma pale kwa baba yake na Daudi, akamwambia kwamba pale kuna mfalme, nimejichagulia mfalme pale. Samueli alivyoenda pale akaanza kutazama wale waliokuwepo. Mungu akampa tahadhari, akamwambia kwamba usitazame kama unavyotazama wewe, tazama kama ninavyotazama mimi, maana mimi naangalia ndani, lakini mwanadamu anaangalia nje. Kwa hiyo Mungu alijua moja kwa moja kabisa katika mawazo ya kibinadamu huyu Samueli ataangalia kimo, ataangalia urefu, ataangalia uwezo wa mtu alionao wa kibinadamu, lakini kumbe kuna mtu aliyekuwa amezaliwa kwenye ile familia ya Yese, aliyekuwa amezaliwa kwenye familia ya Yese. Kuna mtu aliyekuwa amebeba kitu fulani, amebeba ajenda ya kimungu. Kuna mtu aliyekuwa ni mfalme kwenye ile familia. Kwa hiyo akapewa tahadhari kwamba asiangalie hivyo vitu, akiviangalia hivyo vitu vitapoteza nafasi ya Mungu katika ile familia na katika lile taifa. Kwa hiyo Samueli akajua kabisa kwamba Mungu amemwagiza moja kwa moja ampake mfalme pale mafuta, na alipotazama pale, kila aliyekuwa anagusa alikuwa anaona kabisa huyu Mungu hajamuita kwenye ile nafasi. Kila, sio kwamba walikuwa wana nafasi zao, au wengine wote walikuwa wana nafasi zao maalum, lakini kuna nafasi moja iliyokuwa inatafutwa ya ufalme, na hiyo ilikuwa inatafutwa kwa Daudi. Kwa hiyo alipotafuta pale akuona chochote, Roho wa Mungu akawa anagoma, Roho wa Mungu akawa anakataa. Mwishoni akasema kwamba je, hivi hapa hakuna mtoto mwingine? Ndipo akakumbuka, maana huyu alikuwa amesauliwa, yuko machungoni kule Daudi. Ni mfalme lakini yuko machungoni kule, amesauliwa. Kwa hiyo ikabidi aletwe. Akasema hatutakaa hapa mpaka huyu atakapokuja. Kwa hiyo baada ya kuletwa Daudi, Daudi akawekewa, Mungu akamwambia Samueli kwamba huyu ndiye yeye ninayemhitaji, ondoka umtie mafuta. Daudi akatiwa mafuta, maana yake ule ufalme tayari ukawa umeshaingia ndani mwake na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba usijidharau, jiamini wewe kama wewe kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa usimamie. Kwa hiyo makosa mengi yanatokea sana pale ambapo mwanadamu anapojidharau, pale ambapo anapojishusha hadhi, maana Mungu anapokuita si kama mwanadamu. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuita akakwambia fanya hiki fanya hiki, alafu baadaye akwambia hebu acha tu au haufai, lakini Mungu anajua kabisa. Kwa hiyo tunapoangalia maandiko haya tunazidi kujifunza kwamba hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Tunamuona Gideoni. Gideoni kazaliwa kwenye familia ya kimaskini, familia iliyokuwa ikiabudu miungu, iliyokuwa ina madhabahu za kichawi za kishirikina. Baba yake alikuwa kwenye madhabahu za uharibifu. Lakini mule mule kuna mtoto aliyekuwa akiitwa Gideoni. Mungu alikuwa ameona ndani mwake, na ndio maana Mungu alipomwambia Gideoni akamwambia kwamba wewe hebu simama, simama, kwa sababu wewe kuna kitu ambacho kimo ndani mwako. Gideoni alijiangalia yeye alivyo, akajidharau, akaangalia familia anayotokea ni familia ya kimasikini, akasema hii haiwezekani. Lakini Mungu wakati anamtokea malaika, wakati anamtokea Gideoni alimwambia simama ewe shujaa. Maana yake yeye ndani mwake kulikuwa kuna ushujaa, ila Gideoni alikuwa hajioni kwamba yeye ni shujaa. Kwa hiyo lile neno la kuambiwa kwamba wewe ni shujaa, Mungu alikuwa anajua kabisa huyu mtu anajidharau, huyu mtu hajiamini, lakini alitanguliziwa lile neno la kwamba shujaa, wewe ni shujaa, ili atakaposimama asimame kama shujaa kweli kweli. Kwa hiyo tunapojifunza maneno haya, jua kwamba Mungu kakuita kwa nafasi ulio nayo. Mungu kakuita kwenye jamii ulio nayo, kuna kitu ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Kwa hiyo wakati mwingine kuna wengi wanaweza wakauliza, hivi mimi utumishi wangu ni upi? Hivi mimi wito wangu ni upi?
Kwa sababu gani? Hawajitambui. Lakini tunapojifunza neno hili, jitambue ya kwamba wewe ni shujaa kwenye nafasi fulani. Yamkini wewe ni shujaa kwenye nafasi ya uongozi, yamkini wewe ni shujaa labda kwenye ushemasi ndani ya kanisa, wewe ni shujaa labda kwenye utumishi, kwenye uinjilisti, wewe ni shujaa. Kwa hiyo jitazame kama shujaa, jitazame kama mtumishi wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine hata Joshua alifika mahali akayumba, lakini Mungu akamwambia usiogope, usiogope. Kwa hiyo Yoshua akasimama na lile neno la kwamba nisiogope. Maana yake aliyafanya mambo ya Mungu kwa weledi mkubwa sana kupitia lile neno kwamba usiogope. Kwa hiyo hata mimi nataka nikwambie kwamba usiogope. Nafasi ulio nayo Mungu ndiye amekupa. Na kama Mungu amekupa hiyo nafasi, jua kwamba Mungu atailinda hiyo nafasi. Mungu akubariki unaposikiliza ujumbe huu, unapotafakari maneno haya, jua kwamba wewe ni shujaa. Basi nitamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo tumejifunza katika muda mchache huu. Tumetumia muda mchache Bwana kufundishana, kujulishana baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa tuyatambue juu ya maisha yetu, ya kwamba sisi ni wakina nani katika ufalme wa Mungu. Baba, msikilizaji huyu na mtazamaji huyu anaposikia ujumbe huu Bwana, ukaende kumuinua tena mahali alipokuwa amechoka, mahali alipokuwa amevunjika moyo, mahali alipokuwa amekata tamaa. Ujumbe huu umuinue tena Bwana, ili kila siku anapoamka akasikie neno ndani mwake likisema wewe ni shujaa. Kila anapoamka ndani mwake akasikie neno likisema usiogope. Mapito ni mengi, majaribu ni mengi, lakini neno lako Bwana lina nguvu zaidi ya yale tunayoyatazama na kuyaona. Asante kwa sababu utambariki msikilizaji huyu na mtazamaji huyu, utamuinua na kumtia nguvu katika jina la Yesu, amen. Basi kwa majina yangu nirudie tena, ninaitwa Frank Nagili Kamugisha. Namba zangu za simu kwenye Airtel ni 0687 27 35 84. Voda 0755 54 17 27. Amen.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.